Alhamdulillahi alladhi yukawiru al-laila ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-laili wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Ala huwa al-azizul ghafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Amma ba'd, tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukatoka sehemu zetu mbali mbali. Kila mmoja anashuhudia alilokuja nalo. Nikisema alilokuja nalo sio begi, sheti tufahamu, alilokuja nalo mtu kila mmoja analijua. Uliondoka nyumbani na begi wewe? Uliondoka nyumbani na mizigo yako tu, ukachukua na mashuka ya kulalia, ndio ulokuja nalo hilo. Kwa hiyo kila mmoja alilokuja nalo analijua, na kama halijui ina maana hapa ndo pakuambiwa hilo alokuja nalo. Kama umekuja kutafuta huku ya kutafuta kwenye nafsi yako, hujayaelewa yepi ulokuja nayo. Umesema unakuja ijtimai, lakini unaonekana uko sehemu zingine. Hapo inakuwa kama unakuja bashraf tu, unaangalia kuna shekhe gani, unakuja unaondoka, mara uende mara urudi, umekuwa hueleweki. Sasa sijui utakuwa utatulia pahala gani kama hujatulia pahala kama hapa. Kwa maana hiyo, nataka zile nafsi zitulie, tujuane kwamba sote tuko pahala gani, na wenzetu walikuwa wakiambizana maneno ya kheri. Kuna maneno ya kiucha Mungu, wakati mwingine anaweza akazungumzwa na wacha Mungu ukaona kama maskhara, ukaona kama mchezo, lakini ukiwa na tafakuru nzuri, basi utajua kwamba haya maneno yana uzito sana. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tuzihisabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Sasa hapa ndiyo pahala pa kuhisabu nafsi, sio kwenye maskani. Huwezi kuhisabu nafsi katika maskani. Hapa kwenye vikao kama hivi, ama vikao vya taaluma na madaris mbalimbali, ili watu wapate kuielewa dunia yao na akhera yao wameletwa kwa sababu gani. Hivi ndiyo vikao ambavyo mabwana vya kuhisabu nafsi. Kama hujaelewa, hapa ndipo ambapo itahisabiwa nafsi. Na kuhisabiwa nafsi ina maana haitohesabiwa na wale watu wa sensa. Usifikiri wanaweza kuhesabu nafsi wale, sio kazi yao. Nafsi haitoweza kuhesabiwa na maodita kwamba hawa ni watu wa mahesabu wanaweza kuhesabu nafsi. La, haiwezekani. Nafsi kwanza mtu ajivute yeye mwenyewe kwa kuhesabu nafsi yake na kuangalia matendo aliyoyafanya katika muda aliyoishi katika mgongo wa ardhi. Akishaangalia hapo sehemu hizo mbili, ya tatu ende moja kwa moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa hukumu gani juu ya matendo aliyohesabu. Kama ni wema, kuna hukumu gani ya kwamba mtu mwema aliyoyafanya hayo mema baada ya kupata hisabu atapata malipo gani? Na kama mabaya, aangalie hisabu yake, baada ya hayo mabaya atapata malipo gani? Sasa hisabu kamili itakuja, na ndani ya huo wema asihisabu moja kwa moja, atie hisabu ya ria, atie hisabu ya unafiki, atie hisabu ya kukosea, aweke hisabu awe kuliko mfanya biashara. Hata ukija ukajitizama mabwana, kwa kweli hatuna kitu. Hii ndiyo hisabu ambayo kidogo inaweza ikatuweka sawa.
Na hisabu ambayo pale ambapo yanapozungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajiweka kwamba bado hujafanya, na ulipofanya ni pahala papungufu sana ambayo ulioifanya ile hali. Kila wakati ukifanya hisabu hiyo, basi utapata hisabu iliyokuwa nzuri kabisa. Na hisabu nzuri hata kama ukipata kwamba hukufanya, hiyo hisabu ni nzuri, kwa sababu utapata kufanya maadamu uko hai. Sijui tumeelewana? Ikiwa umepata hisabu kwamba hukufanya kitu, bado ni hisabu nzuri midamu uko hai. Nikisema hisabu nzuri, kwa maana utapata kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka, na matamko ya Mwenyezi Mungu yatakuita haraka, na utakapokaa kwenye vikao utasikia wito haraka wa Mwenyezi Mungu, anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatu arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Je, sio wema wa Mwenyezi Mungu kukuita akakukubali wewe na mimi, na wewe ukakubali makosa, halafu Mungu akakwambia kimbilia haraka, kuna msamaha? Si kheri hiyo? Si hisabu nzuri hiyo? Sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu ana uhakika kwamba midamu umekubali, umetenda kosa, ukapiga break, ukazuia, ukakubali kwamba utarejea kwake, basi tayari hisabu yako pia nzuri kuliko yule ambaye anayesema hamna noma bwana, naendelea. Yule anayesema kwamba hamna noma, au anayesema kama noma na iwe noma. Kwa hiyo watu wanafanya haraka kuendea msamaha wa Mwenyezi Mungu, lakini je, wanaofanya haraka kuyaendea makosa ya Mwenyezi Mungu ni wengi zaidi kuliko wale ambao wanafanya haraka kuendea msamaha wa Mwenyezi Mungu. Hisabu bado nzuri kama mtu atafanya haraka kuendea msamaha wa Mwenyezi Mungu, bado hisabu nzuri. Tunasema Mwenyezi Mungu anatoa uhakika kwamba atasamehe madhambi. Ili Mwenyezi Mungu akatoe nini? Atatoa malipo. Hakuna yeyote ambaye ana ajira anaweza kutoa malipo ya Mwenyezi Mungu yenye kufanana, hayupo. Ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka kuendea msamaha uliotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa jannati ardhuha samawatu wal ardh, ili mkapate pepo mfano wake mbingu na ardhi. Kitu ikiambiwa kama mbingu na ardhi sio chenyewe. Sawa. Kuna watu humu wanajiita mashoga, ndio wanawake wenyewe. Wanaume wazima wameamua kujiita mashoga. Kweli atakuwa ndiye mwanamke? Sauti kama mwanamke, mwendo kama mwanamke. Sawa. Je, atakuwa kweli ndiye mwanamke? Anaweza kutoa starehe ambayo anaweza kuitoa starehe kama ya mwanamke anavyotoa starehe kwa mumewe? Maana sisemi kwa hawara, nasema kwa mumewe. Au hamjajua kama mwanamke ana starehe? Lakini cha ajabu mpaka leo kuna watu hawaelewi kama mwanamke ana starehe. Na nikisema mwanamke mwenye starehe ina maana ni mke wa ndoa. Tuko pamoja? Basi mwanamke bwana wa halali wa ndoa hasa anayo starehe. Na tukisema starehe si matusi, kwa sababu watu wanaandika saa kwenye mabango hapa vinapatikana vinywaji vya starehe, hapa sijui hoteli hii utastarehe. Neno starehe ni moja katika burudani mja aweze kufurahika, si ndio? Sasa tena pana matusi hapo kusema mwanamke ana starehe. Kwani tukisema starehe ni hilo jambo tunaloliona wewe? We kukaa na mke anakupenda mka mnazungumza bibi bwana, huoni raha we? Si starehe hiyo? Wewe ulitaka starehe aina gani? Tena ikija hiyo nyingine si kimaliziaji tu, lakini starehe hasa Ile kukaa vile mnaelewana vizuri, hakuna tatizo. Ile starehe kabla hiyo unayozungumza ile ndo starehe. Na ndipo utakapokwenda pale penyewe penye jambo hilo la starehe kumalizia, ndo ukajisikia uzuri. Lakini ikiwa mwanamke kila wakati kanuna, anakwambia kila mtu na time yake bwana, sijui na nini na nini, au anakwambia unataka kuzungumza na mie, anakwambia tia vocha imeisha. Utaipata wapi vocha ya kuzungumza na mwanamke? Unayo? Sio ya Zantel wala si ya Tigo wala si ya Airtel. Unataka kuzungumza na mie, tia vocha. Maana ndo kakusudia hapo, hataki kuzungumza na wewe tena, kakasirika. Utaipata wapi vocha hiyo? Utaipata? Unataka kuongea na mie, weka vocha kwanza. Utaipata wapi vocha ya kuongea na mke? Ndo kashakata mawasiliano, ina maana hakupendi, kwa sababu vocha yake haipo, na hata ukiitia inakataa. Kwa sababu vocha ile ambayo tunayoizungumza ya kuweza kwamba umrekebishe, basi ni mawaidha. Mwanamke apewe mawaidha ndani ya nyumba. Wanaume wangapi sasa wamekuwa ni wachache, hawawezi kutoa mawaidha ndani ya nyumba zao? Je, wapo wanaume ambao wanatoa mawaidha majumbani mwao? Tuzihisabu hisabu zetu jamani, za nafsi zetu, kabla hatujahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipotajwa jirani hapa, wengine wakaona kwamba kweli sie tunawafanyia vizuri majirani. Wengine wakaona kila mmoja anaona hapa hata nikisema anafanya vizuri. Lakini je, tumekumbuka sie tunaweza kufanya vizuri, lakini je, majirani wetu wazuri? Hakuna time hata moja utakayotoka nyumbani kwako jirani yako asikufanyie vituko. Unaweza ukatoka unakwenda msikitini la asiri la asiri hivi, jirani anacheza nage pale, jirani wa kike anacheza nage na watoto wake pale, au na majirani wenziwe, halafu kavaa jeans hivi anaruka na urushwe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Jirani huyo utamuweza? Na utafanya nini? Lazima baada ya mikakati ya shehe wetu alivyosema hapa, lazima uombe dua Mungu akupe jirani mwema. Sio kwa kutenda vizuri tu ukaona kwamba ndo atakubali. Wangapi walifanywa mazuri na walikataa? Kuna alofanywa mazuri kuliko Firauni akapelekewa Nabii Musa alayhi salam, kwa kupelekewa ujumbe, seuze jirani yako wewe na mimi, kaukataa ujumbe Firauni lanatullah, na akaangamia. Kwa hivyo na wapo majirani hata ukiwapelekea mchuzi wataumwaga, watakwambia mchawi. Kwa hiyo lazima maombi yawepo, maombi yawepo, tena maombi mpaka katika malezi ya kulea watoto. Basi watu wafanye maombi. Usiseme watoto wangu mie hawaharibiki, maana najua kulea, nawasomesha ndani mawaidha kila wakati, ilmu ndani imo. Usiseme utakufuru. Muombe Mwenyezi Mungu, nafasi ya dua ipo, ili Mwenyezi Mungu akujalie upate mtoto mwema. Na dua inaanza toka unamtafuta mchumba, basi pale inahesabika unatafuta maslahi mazuri ya kumlea mtoto wako, lakini umechagua mtoto kwa sababu ya matamanio. Ndiyo ninayotaka kuzungumza kwa muda wa leo. Nikisema unachagua mtoto kwa matamanio, kwa sababu ya kumchagua mama yake kwa matamanio, utapata wapi mtoto alokuwa mzuri?
Tupige hesabu mabwana, na sisi ndo wanaume, ndo vigogo madhubuti, kila mmoja anajinata, mimi nina wake wawili, mimi nina wake wane, mimi sijui nina watatu, mie bwana mmoja tu, lakini sijui lini nitapata nafasi ya kuongeza. Anaitafuta nafasi ya kuongeza kwa sababu na wewe unataka kuongezewa sie. Wengine hutuhangaisha, anasema bwana, hebu bwana samahani shekhe, haya mke wangu mpe mawaidha nipate nikae naye mke wa pili, maana hamtaki mwenziwe. Mpe mawaidha sana mke wangu bwana, hataki niongeze mke wa pili. Ina maana mke huyo hajui starehe ya mume, ndio maana hataki aongezwe mke mwingine, kwa sababu starehe ya mume ni mume kuwa na wake wawili. Tizame aya kwanza ilivyoanza kwenye mambo ya ndoa. Ili mwanamme aone raha ya ndoa, ili mwanamme aone raha ya kupendwa na wake zake, aanze na wawili. Ulozungumzwa udhaifu ni uadilifu, na uadilifu huo hata mtu akaambiwa aowe mmoja, uadilifu zaidi hasa umeonekana. Huna uadilifu katika kiafya yako, hasa huwezi mapambano. Sasa kama huwezi mapambano, vipi utakuwa jemedari wa kuweza kuagizia kwamba bwana nye, mimi sasa hivi natangaza ubabe, naweza kupigana na fulani, naweza kupigana na fulani, naweza kupigana na fulani, wakati mtu wenyewe huna silaha yoyote, hapo ulipo uko nyanga nyanga, saizi yako chukua huyo mmoja tu basi inatosha. Lakini je, kuna kitu raha na kuzidiana zile raha? Mtu ana wake wawili, raha zake zinakuwa ziko juu kuliko mtu mwenye mke mmoja. Piga ua, kataa, nuna, kasirika. Sasa akitokezea mwanamke kwamba analeta mgomo eti mume asioe wake wawili au watatu mpaka wanne, tunasema kuna baadhi ya wanaume inastahiki kuwekewa mgomo kama huo, kwa sababu wanaoa kwa matamanio, hawaoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na wengine wako hapa hapa wanaoa kwa matamanio, hawaoi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza mtu ukimwambia uoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani anoa Allah noa mie? Ala. Kwani jambo gani utakalofanya la ibada isiwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Na ndio maana unapochagua mke ikiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umemtizama vizuri na ukamuomba kwa Mwenyezi Mungu awe mkeo. Je, inakuwaje baadaye anakuwa ni mke mwenye tabia mbaya? Hii kuna mwanadamu anacho kitu wakati mwingine hugeuka, inaitwa kalbi, nyoyo. Nyoyo huwa inageuka. Na hata baadhi ya wanaume walionekana kwamba walikuwa wazuri, walipomtaka mke walimwambia maneno matamu, wakaonekana ni watu wa aya, wanatoa aya na hadithi, lakini baadaye wakaja wakageuka, wakasahau mnasaba wa aya pamoja na hadithi, wakawa ni watu washenzi kweli kweli. Wanatutukanisha baadhi ya wanaume wenzetu, tunaona aibu. Mnatutukanisha baadhi ya wanaume wenzetu kwamba nyinyi mlitegemewa muwe na wake wawili watatu mpaka wanne kwa uadilifu. Hivi leo una mke mmoja tu ambaye ndo umemwona mke, umeoa wake watatu, wa watatu wote, ina maana hata zamu mtu hendi kulala. Hayo ni matamanio. Na mtu mwingine unasikia saa anasema bwana, bwana mioyo ya saa unanchefua bwana, mimi nikiweko kwa Hafsa ndo najisikia.
Ukiweko motoni, je, hutojisikia? Utaweza kujisikia motoni? Utaweza kujisikia motoni na dhulma hiyo unayoifanya? Sasa lazima tuelewe tunafikia wapi, tuna malengo gani. Ina maana hapa tunachozungumza zaidi ni matamanio, na nikizungumza matamanio si masala ya ndoa tu peke yake. Kuna masala mazima kwamba sasa tumekuwa Waislamu wa hivi sasa, awe masikini awe tajiri, tunapenda matamanio, na yalotuzidi zaidi matamanio, kupenda starehe za dunia. Basi atavunja mtu ibada ikiwa ya ndoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, pia tunaweza kuvunja ibada ya saumu bila ya kujielewa, tukavuruga kila mambo kwa sababu ya matamanio. Matamanio ni hatari sana. Tukisema sasa hivi nani kachagua mke kwa ajili ya Allah, unaweza ukasimama ukajiona ndo wewe. Lakini je, kwa ajili ya Allah kweli? Vituko vya mwanamke utaweza kustahamili navyo? Utaweza anapoleta vurugu ukampa mawaidha kwanza? Hutomweka mkono kwanza? Kwa maana kuna wanaume wengine mawaidha yao mkono kwanza. Unanikhanithi mimi, unafikiri mimi sitaki kupumbazwa bwana, mimi mwanamume wa shoka. Wewe si mwanamume wa shoka, wewe mwanamume wa kupotoka.